Hello, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Agizo la Majini. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi mjomba akiwa anaogopa akaagana na wale wageni wake. Na mjomba akaanza kuja kiuoga uoga hadi akafika pale tulipokuwa tumekaa pembeni kidogo. Akakaa pembeni. Shangazi akamfuata akaanza kumuelezea kila kitu ilivyokuwa hadi mjomba akamuelewa. Pole sana anko, alisema mjomba huku akinyanyuka kuja kunipa mkono. Asante mjomba, ndio hivyo kama ulivyoambiwa. Da, kuna baadhi ya binadamu ni watu wabaya sana. Kisa utajiri ndio wanataka kukuua, alisema mjomba. Nikamjibu mjomba, kama mtu anaweza kumtoa kafara mama yake mzazi kwa ajili ya kupata mali nyingi, sembuse mimi ambaye sina hata ndugu nao. Inawezekana. Ila kweli ni jambo la kushukuru Mungu mpaka sasa uko hai, alisema mjomba, kisha akanyanyuka akaingia ndani kwenda kunywa chai. Mimi nikabaki napiga stori na bibi ambaye sikuwa namkumbuka. We mtoto mkaidi sana tokea ukiwa mdogo hadi umekuwa mbaba hujawahi kuja kabisa kuniona, hadi umenisahau kabisa mimi mdogo wa bibi yako. Au kisa mkubwa ameshafariki ndo hauji kutuona tuliobakia? Hapana bibi, shule tu ndo ilikuwa imenibana. Mbona wewe hukuja kuniona mme wako? Muulize mama yako, mimi nakujaga sana tu. Kipindi cha nyuma niliambiwa uko masomoni, na kipindi cha hivi karibuni niliambiwa vya shule vilikushinda, ukaamua kwenda kupanga chumba utafute maisha. Vipi, umeshayapata yalipodondokea hayo maisha? Bibi naye bwana, bado sijayapata yalikodondokea. Yamedondokea kwenye mchanga mwingi huko, ndo bado nayatafuta. Njoo basi tusaidizane kuyatafuta maisha hayo. Aka, ushampata bi mdogo, mwambie akusaidie kuyatafuta. Mimi si umeshanitelekeza bwana? Ah jamani, si unajua sheria yetu ya Kiislamu bado wengine wawili muwe wanne. Mbona unakonda? Utakonda kama hivyo kidogo utanizila. Bah, nikiona wivu umenizidia sana, naomba talaka nisije nikajifia mie. Basi sijuagi kutoa talaka, najua kuoa tu. Kwa hiyo utapambana na hali yako. Basi tulipiga stori na bibi pale, ndugu wengine wengine, hadi ikafika mida ya saa 12 jioni. Tukawaaga wote, kisha tukaondoka. Upande wa kule kwenye chumba cha misukule kwa mzee Nyanda sasa, ilionekana misukule ikihangaika na njaa, huku ikimwamsha mzee Nyanda aliyekuwa amezimia baada ya kile kipigo kutoka kwa Yusrat jana yake. Mzee Nyanda familia yake haikuwa hai, familia yake yote iliangamiza yenyewe. Aliangamiza yeye mwenyewe. Sababu ya kuiangamiza familia yake ni kwa kuwa kila aliyemwambia ajiunge naye awe mchawi alikataa. Ndo wakuu zake wa kichawi wakamwambia watoe kafara kama wote hawataki kuungana na wewe. Basi alianza na mke wake akamtoa kafara, wakafata watoto wake wote wawili akawatoa kafara. Kwa hiyo pale kwenye ile nyumba aliyekuwa hai ni yeye mwenyewe tu peke yake. Wote walikuwa waliokuwemo mle ndani ni misukule tu. Basi mke wake msukule akasogea hadi pale alipolala mzee Nyanda, kisha akaanza kumpulizia pumzi, huku udelele ukiwa unamshuka tu, mwingine unaingia mdomoni kwa mzee Nyanda. Baada ya sekunde kadhaa mzee Nyanda akazinduka. Alishtuka baada ya kuona mdomo wa mke wake ukiwa mdomoni mwake, akamsukuma akaanguka chini. Watoto zake misukule wakamuinua mama yao. Mzee Nyanda akainuka huku akijinyosha nyosha viungo, maana alihisi mwili unauma sana. Alipokaa sawa akatoweka kwenye chumba kile. Mimi na Yusrat baada ya kutoka pale nyumbani tulitoweka, kisha tukatokezea kwenye geto langu. Yusrat akasema, twende ukamuelezee na baba mwenye nyumba, maana bado anahisi wewe ni mzimu unajua. Ah, bila kupoteza muda tukazipiga hatua za haraka haraka kuelekea kule kwa baba mwenye nyumba, maana haikuwa mbali sana. Basi tukiwa tunazidi kuzipiga hatua njiani, tukakutana na Meki, yule jirani yangu mwenye duka langu la nguo, mwenye duka la nguo pale. Alishtuka baada ya kuniona kwa mbele nikiwa na Yusrat, macho yakamtoka, akaanza kurudi nyuma taratibu. Oya Meki, usiniogope, Mi ni mtu wa kawaida tu kama wewe, wala sio mzimu. Naomba usimame nikuelezee. Maneno yangu yalifika kwenye sikio lake la kulia, kisha yakatokezea kwenye sikio la kushoto. Hakuelewa chochote. Alipoona anazidi kusogea akageuka nyuma, kisha akatoka nduki huku akipiga kelele, yala nakufa mzimu jamani, mzimu! Watu waliosikia zile kelele wakaanza kuja kuangalia kuna nini. Basi walikimbia na wao baada ya kuniona. Kila kona ikawa ni mzimu, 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 mzimu. Nikamgeukia Yusrat nikamwambia, ona wale watu wanavyonichukulia, mtaa mzima unajua mimi ni mzimu. Kwa nini umetaka tutembee wakati una uwezo wa kutoweka bwana? Akasema kwa sababu mzee Nyanda ameshazinduka. Tungetoweka tungepitia njia yake, kwa hiyo angetuona. Kwani unamuogopa? Fanya tu tupotee, siwezi kufika kwa hali hii. Kila kona wananitazama mimi ndugu yangu. Huoni kama ndo wataamini kuwa wewe ni mzimu wakiona unatoweka kimeujiza miujiza? Maana wako wanaotutazama, ona kule lile kundi la watu limejibanza linatuangalia. Sasa tukitoweka hapa si ndo wataona kabisa wewe ni mzimu? Wewe tutembee tu. Basi alisema Yusrat. Nikaona kweli ameongea pointi ya maana. Kila kona walikuwa wanatuangalia. Kitendo cha kupotea ndo wangejihakikishia kweli mimi ni mzimu. Basi tukazipiga hatua za haraka haraka, kila tulipopita watu walikimbia hadi tukafika kwa baba mwenye nyumba. Tukamkuta nje ametuona. Alipotuona tu akakimbia ndani, punde si punde akatoka ameshika panga. Ishieni hapo hapo, mimi siogopagi mizimu, mkizidi kusogea na wakata kata, alisema baba mwenye nyumba. Naomba unisikilize, mi sio mzimu kama unavyofikiria. Naomba unipe dakika chache tu nikuelezee, nilisema. Hamsikii? Nimesema msisogee, ishieni hapo hapo, kisha mrudi mlipotokea. Kama mnahitaji damu kawanyonyeni maboya, sio mimi, alisema baba mwenye nyumba akiwa amefura kama mbogo. Hakutaka kuelewa, hasira hasira. Hii. Roy, subiri nimfanyie kitu, alisema Yusrat. Kitu gani hicho? We tulia uone, alisema Yusrat. Baba mwenye nyumba akaganda kama sanamu. Sasa umemgandisha, taongea naye vipi? We sogea karibu yake, alafu umuelezee kila kitu. Anasikia vizuri tu, sema hawezi kujibu wala kutikisika pale alipo. Basi aliponiambia hivyo, mimi nikasogea karibu yake yule mzee baba mwenye nyumba, nikaanza kumuelezea baba mwenye nyumba yote yaliyonisibu, sikubakiza hata moja. Nikamtaja hadi na Choki kama na yeye ni mchawi, alikuwa ni mmoja wa wale watu wachawi. Nilipomaliza kumuelezea nikarudi nyuma hadi alipokuwa Yusrat. Tayari nishamuelezea, mgandurule sasa. Yusrat akamgandurua. Pole sana kijana kwa yote yaliyokukuta, alisema baba mwenye nyumba baada ya kuganduruka huku akitupa panga chini, kisha akasogea hadi karibu yangu. Ila alimuogopa kidogo Yusrat kwa kitendo kile alichomfanyia binadamu wa kawaida asingeweza. Nisamehe sana, sikujua, maana nilishuhudia kabisa ukiwa umekufa. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba wewe sio mzimu. Mzee wangu, hauna haja ya kuomba msamaha, maana hukuwa unaelewa chochote. Wanasema usilolijua ni sana usiku wa giza. Kwa hiyo wewe ulikuwa katika giza, usingeona bila kuwa na mwanga. Mimi nimekuelewa vizuri kijana, na Choki anatakiwa ahame kwenye nyumba yangu. Kumbe ni mchawi na alikuwa anayajua yote haya. Hapana mzee, mwache, usimfukuze. Lazima atoke kwenye nyumba yangu. Siwezi kupangisha mchawi nikiwa najua kabisa. Basi hata kama ukimfukuza, usimwambie sababu ya kumfukuza, maana anaweza kukufanyia kitu kibaya, nilisema. Mara Yusrat akadakia. Mzee, wala hata usihangaike kumfukuza, ataondoka mwenyewe, maana hataweza kukaa karibu na Roy, maana anajua, ashajua kama yeye ni mchawi. Na kingine, ukimfukuza lazima atakuzuru tu, hata kama usipomwambia sababu ya kumfukuza atakuzuru, maana ana roho mbaya sana. Sema bado hujamjua vizuri. Sawa, nimewaelewa. Tafanya kama mlivyosema. Na tena usimuonyeshe dalili zozote kama umejua, alisema Yusrat. Sawa, aliitikia baba mwenye nyumba kuashiria ameelewa. Basi tukamuaga pale, tukamuaga kisha tukaondoka mahali pale. Giza lilikuwa tayari limetanda. Tukaanza kuzipiga hatua za kurudi magetoni. Njiani tukakutana na watu, bahati nzuri hawakuwa wananifahamu, kwa hiyo walitupita tu.
Tukazidi kusonga mbele, tukafika sehemu yenye kichaka kidogo. Ghafla ukatokea mwanga wa kiasi chake. Ule mwanga ukajitengeneza, akatokea mtu. Alitokezea mzee Nyanda huku akicheka sana. Nikashtuka, nikarudi nyuma kidogo. Akasema, tulia, simama hapa hapa, alisema Yusrat huku akinishika mkono. Haha, nimerudi kwa nguvu mpya. Lazima kafara yangu ifanikiwe. Kijana, nakupa siku chache tu za kuishi duniani, alisema mzee Nyanda. Haha, labda tukupe wewe hizo siku. Huwezi kumfanya chochote mimi nikiwepo. Hahaha, haijalishi uwepo au usiwepo, lazima kafara yangu ifanikiwe. Siku chache zijazo, jiandae kumzika. Hahaha. Alicheka sana mzee Nyanda kisha akatoweka mahali pale. Niliogopa sana, lakini Yusrat akanitoa hofu huku akinishika mkono tukaendelea na safari. Usijali, mimi nipo pamoja na wewe mpenzi. Nitakulinda kwa nguvu zangu zote kwa kuwa nakupenda. Niko radhi chochote kinikute, ila wewe uwe salama. Sawa, nashukuru kwa upendo wako. Usijali, nimetoka kwenye msiba wa baba, sijakaa hata kidogo. Nimekuja kwa ajili ya kukulinda wewe. Nilishangaa maana taarifa zile zilikuwa ngeni masikioni mwangu. Nikamuuliza, "He, kwa hiyo baba yako amekufa?" Ndiyo, baba amefariki muda ule ule yaliyokuwa yanakutokea wewe matatizo. Mimi nilikuwa niko kwenye mazishi. Tulipomaliza kumzika ndo nikaja haraka. Oh, pole sana. Halafu, nimekumbuka ile siku uliniambia utanieleza we ni nani. Usijali, subiri tufike nikuelezee. Ilibidi niwe mpole, tukazidi kuzipiga hatua za taratibu. Hatukuwa na haraka, maana ilikuwa ni usiku, watu kunijua mimi ilikuwa ni vigumu kidogo. Sehemu zingine tulikuwa tunakaa, tunapiga story kidogo, mixa michezo michezo ya wapendanao, basi hivyo. Haya, upande wa pili sasa. Mzee Nyanda alionekana akitua kwenye kile chumba alichoalaza wale wachawi wenzake waliotolewa viungo baadhi ya mwili. Basi alikuta wapo wawili tu, Mzee Pago na Mzee Fundikila. Walikuwa wameshaondoka hao baada ya viungo vyao kujiunga na kurudi kama zamani vile alivyowamwagia dawa zake. Sasa pale wakawa wamebaki wawili. Basi Mzee Nyanda akasogea hadi pale walipolala wale wawili waliokuwa wamejeruhiwa vibaya sana. Akawashika kwenye shingo zao akakuta wameshafariki. Akawatoa kimeujiza kwenye kile chumba. Kila mmoja akampeleka kwenye nyumba yake sasa. Mmoja akampeleka kwenye kitanda chake, akafika akamlaza. Huyu hakuwa na familia yoyote, alikuwa anaishi mwenyewe tu peke yake. Na yule wa pili naye akaenda akamuweka kwenye kitanda chake anacholalaga yeye na mke wake. Huyu yeye alikuwa na familia yake, alikuwa na mke na watoto wawili. Basi Mzee Nyanda baada ya kumaliza kazi ya kuwaweka kwenye vitanda vyao, alitoweka. Ndani ya nyumba ya yule mchawi mwenye familia sasa, anaonekana mke wake akiwa amekaa sebuleni na watoto wake wakiongea kitu. Tokea juzi baba yenu haonekani, sijui atakuwa ameenda wapi, maana nakumbuka tulikuwa tumelala naye kabisa, asubuhi naamka simuoni. Sijui hata aliondoka muda gani, na anaondoka ananiacha na hali hii mimi ya ujauzito. Sijui anafikiria nini jamani huyu mwanaume. Wanangu, sina hata mia ya akiba niliyokuwa nayo leo, akiba nilikokuwa nako ndo kameisha leo mchana. Wanangu, sijui nifanyeje. Mwanangu Juma, nenda dukani kwa Mzee Nyanda ukakope unga robo usonge ugali ule na mdogo wako Zai. Mboga zilibakia kidogo ziko kule jikoni, alisema mama yule akimwambia wanaye wa kwanza, mwanae wa kwanza anaitwa Juma mwenye miaka 15. Aende akakope unga robo kwenye duka la Mzee Nyanda. Akasema, mama, leo duka la Mzee Nyanda halijafunguliwa kabisa, nahisi atakuwa hayupo, alisema Juma. Do, sasa tutafanyaje mwanangu, na kesho mnaamkia shule, mnatakiwa muende, mnatakiwa mle sasa, mtaendaje hivyo jamani? Hapana mama, mbona naweza kuvumilia tu. Sawa, wewe unaweza kuvumilia, mdogo wako Zaije na yeye anaweza kuvumilia? Hebu nenda kule mbele kabisa kule kwenye duka la Mangi ukajaribu, japo nahisi hawezi kukupa maana ana roho ngumu sana yule. Nenda tu ukajaribu, mwambie baba amesema unikopeshe unga robo, hela atakuletea kesho, sawa?
Sawa mama, alijibu Juma, kisha akaondoka akiwa anakimbia. Baada ya dakika kadhaa alirudi akiwa anakimbia vile vile. Mama, na kwa Mangi duka limefungwa. Jamani, sasa tutafanyaje wanangu? Au mtazila zile mboga hivyo hivyo tu? Mfanye hivyo basi, kuleni tu hizo mboga hivyo hivyo wanangu. Alafu Zai, mkimaliza uje kulala Uje ulale na mimi. Ngoja mimi nikapumzike maana najihisi vibaya sana, alisema mama yule akijiinua pale kwenye sofa ili aende chumbani. Mara mlango ukagongwa. Gongongo, karibu Juma, fungua huo mlango, alisema mama yule akikaa tena kwenye kiti, maana alikuwa ameshaanza kuinuka. Akaingia ndani mama mmoja hivi akiwa na sufuria iliyojaa unga. Akafika anampa mama Juma. Oh jirani, asante sana. Usijali shoga yangu, nimekutana na Juma hapo njiani. Nikamuuliza ametoka wapi, akanijibu ametoka kukopa unga, ila amekuta maduka yamefungwa. Shoga, ukiwa una shida na kitu, huwa unakuja kuniomba. Kama ninacho nitakusaidia. Maisha haya ni kusaidiana. Sawa, nimekuelewa, asante sana na ubarikiwe. Usijali bwana, hicho ni kitu kidogo tu. Haya, mi niende kesho sasa. Sawa, karibu tena. Alitoka yule mama akaondoka. Kwa hiyo unasonga ugali sasa hivi au unasubiri kidogo? Aliuliza mama Juma akimuuliza mwanae Juma. Juma akasema nasonga sasa hivi ili utulale mapema, alisema Juma huku akiinuka na kwenda jikoni. Basi kwa kuwa Juma alikuwa mkubwa, miaka 15, na alishafunzwa kupika na mama yake, haikuwa shida kwake kusonga ugali chap chap. Akapasha na mboga, akaleta sebleni. Wakala pale na mama yao akigusagusa kidogo. Baada ya kumaliza kula na kupanga vitu vizuri, wakaenda kulala. Juma akaenda kwenye chumba chake na Zai akaongozana na mama yake hadi kwenye chumba cha mama yake na baba yake. Zai alikuwa anatembea haraka haraka ili akawashe taa. Mama yake akawa anaenda mdogo mdogo anajivuta. Zai akafungua mlango akaingia, kisha akasimama juu ya stuli akawasha taa ya chumbani. Alipiga kelele baada ya kuona kitu. Mama, mama, njoo muone baba, aliongea huku akikimbilia nje ya chumba. Mama yake alikuwa bado hajafika chumbani kwa kuwa alikuwa anatembea kwa kujivuta taratibu kutokana na kuwa na ujauzito wa miezi 8 iliyokuwa inaelekea miezi 9. Basi alishtuka kusikia kelele zile mtoto wake huku akimtaja mme wake wakati anajua mme wake hajarudi muda kama ule. Zai alimfikia mama yake huku akilia hadi Juma mwenyewe naye alisikia kule chumbani alipokuwa, akatoka akaenda naye kuangalia kuna nini. Mama Juma alijivutavuta hadi akafika chumbani, akaufungua mlango akaingia ndani, macho yake akatua kitandani. Alishtuka, hakuyaamini macho yake baada ya kuona mme wake hana mikono wala miguu, hata macho hakuwa nayo. Presha ilimpanda, halafu ikamshtua, akayumba yumba, akapigiza kichwa kwenye ukuta, halafu akadondoka chini akazimia. Juma na yeye akachungulia chumbani kuona kuna nini. Hakuamini alichokiona. Akaanza kulia huku akimwamsha mama yake aliyedondokea kifudifudi, na maana alilalia tumbo. Damu nyingi zilikuwa zikimtoka. Zai alikuwa na miaka 10 na alizaliwa na matatizo ya moyo. Kaleka Zai. Baada ya kuona mama yake damu zinamtiririka vile, matatizo yake ya moyo yakampanda, akadondoka chini na yeye akatulia kimya. Basi Juma alihisi kuchanganyikiwa, alishindwa aende kwa nani? Amsaidie mtoto, amsaidie mama. Alipiga kelele huku akiwa analia kwa nguvu hadi majirani wakasikia. Huyu mama Juma mbona anampiga mtoto hivi? Alisema yule mama aliyewaletea unga sasa. Mume wake akamwambia achana nao, hayakuhusu. Kwanza mtoto wenyewe mkubwa yule anakuuma nini wewe? Alijibu mume wake. Hapana, sikia analia, anasema mama, baba, mbona, hebu ngoja niende nikamkataze asimpige mtoto hivyo. We mwanamke, tuliza mbaliga zako hapa. Badala upike chakula unawaza mambo ya watu wengine, yanakuhusu nini? Ole wako uvuke huo mlango, usirudi tena humu ndani. Mume wake anamwambia. Basi Juma alizidi kulia kule ndani kwa sauti ya mwisho kabisa hadi majirani wengine wakawa wanatoka nje, wanasogea kwenye ile nyumba ili wajue kuna nini, kwa nini Juma analia vile. Yule mama uvumilivu ulimshinda, ilibidi tu atoke. Yule mama aliyewapelekea unga, ilibidi tu atoke nje, hakujali maneno aliyoambiwa na mme wake. Akaenda hadi kwenye mlango, akawa anasema, we mama Juma, mbona unampiga mtoto hivyo?
Hakusikia akijibiwa chochote. Alisikia sauti Juma akizidi kulia. Sasa hivi Juma akabadilisha staili ya kulia, akawa analia huku anasema maneno, mama angu, jamani damu zinamtoka, baba angu amekufa kikatili, mdogo wangu amka jamani, mdogo wangu. Basi akawa analia sasa huku anaongea maneno. Hapo ndo sasa ile staili ya kulia ndo yule mama pamoja na majirani wengine waliokuwa wamesogea pale ndo kujua kumbe kuna matatizo. Wote wakasogea mlangoni wakaanza kugonga, ila Juma hakuwa na nguvu za kwenda kuwafungulia. Basi ikabidi waubomoe ule mlango, akaingia ndani moja kwa moja, wakapitiliza hadi sauti ya Juma inapotokea. He, Mungu wangu jamani, angalieni pale kitandani, alisema yule mama jirani akiwaonyesha waliokuwa wanakuja nyuma yake. Ya Rabbi, he, he, watu wakatili kweli kweli, nani kafanya haya mauaji jamani, alisema mama mwingine huku akifunga macho yake baada ya kuona mwili wa baba Juma ukiwa kitandani umekatwa katwa. Basi kila mwanamke aliyechungulia kwenye kile chumba alirudisha kichwa chake haraka sana, maana mwili ulikuwa umejeruhiwa vibaya mno. Wanaume ndio walioweza kukatiza kuzama na kutazama. Basi mimi na Yusrati tulifika karibu na ile nyumba tukiwa tunapita njiani kuelekea kwenye geto langu. Tukaona watu wengi pale, huku wengine wakipiga kelele. Nikamwambia Yusrati, twende tukaangalie kuna nini pale. Akanijibu, kwa hiyo umeshasahau kama wewe unaonekana ni mzimu kwenye macho yao, au unataka wakimbie wote wale? Du, nilikuwa nishasahau. Halafu pale kuna mtu amefariki na yule aliyekufa mimi ndo niliyemuua. He, wewe ndio uliyemuua? Kiaje? Mbona sikuelewi? Walinivamia nyumbani akiwa na yeye na mzee Nyanda pamoja na wachawi wengine, ndio baadhi nikawaua na yeye akiwemo, wengine wakakimbia. Ila nahisi kuna huruma inanijia juu ya familia yake, hata kama yeye alikuwa ni mbaya, lakini familia yake haina hatia. Du, kumbe ndo ilivyokuwa. Sasa sikia, pale kwenye ile nyumba ndo anaishi mke mdogo wa marehemu babangu. Ina maana mke wa huyo mwanaume aliyekufa alikuwa mke wa babako? Ndiyo, ila marehemu baba alimpaga taraka haraka hata kabla hawajazaa, maana huyo mwanamke alikuwa malaya sana, wakashindwana na baba. Na mara ya kwanza nilipomuona nilishtuka sana, nilimkumbuka. Japo kipindi kile anaondoka nilikuwa mdogo, ndo nikajua kumbe anaishigi huku na ameolewa tena na ana watoto. Nilikuwa napitaga tu kumsalimia siku moja moja. Oh, kumbe ndo iko hivyo. Kesho tutakuja kuwapa pole, alisema Yusrati. Mara tukaona gari ya polisi inafika, wakashuka wakaingia ndani, wakafanya utaratibu wanaojua wao. Muda si mrefu na gari nyingine ikaja, ilikuwa ni haisi hivi, ikaenda hadi kwenye ile nyumba. Watu wakatoka pale wakiwa wamembeba mama Juma na wengine wakatoka wameubeba mwili wa baba Juma ukiwa umestiriwa pamoja na mtoto wao Zai yule kale kadogo kakike. Basi wakawaweka ndani kwenye ile gari aina ya Ice. Nilishtuka kidogo, maana Yusrat aliniambia aliyefariki ni baba Juma tu basi. Halafu nikaona anatolewa na mamdogo na mtoto wake Zai. Nikawa na maswali mengi kichwani, ila sikutakiwa kufika pale maana ningeonekana ni mzimu. Gari ikaondoka kuwapeleka hospitali na polisi wakaondoka. Yule mama jirani akatoka ndani, amemshika Juma mkono, akaufunga mlango wa ile nyumba, watu wakatawanyika. Nami na Yusrat tukaendelea na safari ya kuelekea kule kwenye geto letu. Baada ya mimi na Yusrat kufika getoni kule, Yusrat akaanza sasa kunielezea yote yaliyotokea mtaani hapo ambapo nilikuwa siyajui, maana yeye alikuwa ana uwezo wa kuyaona, na akanielezea na yeye ni nani na ametokea kwenye familia gani. Kanielezea kila kitu. Akasema, mi naitwa Yusrat Adel, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya Adel Karim pamoja na Lamia Amar, ambao ndio wazazi wangu sasa, yani baba na mama. Mama yangu anaitwa Lamia Amar. Kaka yangu, yani mdogo wangu, anaitwa Fahad Adel. Mimi naitwa Yusrat Adel.
Marehemu baba yangu alikuwa ni Mzanzibari na mama yangu anatokea nchi za Kiarabu ko Uarabuni, Saudi Arabia. Basi historia yao hadi kukutana ilikuwa hivi. Mama akiwa binti alikuja na wazazi wake Zanzibari kibiashara. Kuna mradi wazazi wake walikuwa wamekuja kuwekeza. Siku moja mama akiwa na wazazi wake wakitembea tembea kuangalia mandhari, walienda hadi maeneo ya beach. Mama akataka kuogelea, wazazi wake wakamruhusu wenyewe. Wazazi wake sasa wakaendelea kuzunguka zunguka. Mama yangu mimi akaruhusiwa aogelee. Basi mama akaenda kubadilisha nguo, alipomaliza akaenda kuogelea. Alienda, alikuwa anajua kuogelea japo sio sana. Aliogelea hadi mbele kidogo, maji akamzidia, akawa anazama sasa. Wazazi wake walikuwa wameshasogea mbali kidogo, hawakuweza kumuona. Kuna kijana mmoja alikuwa kwa mbali kidogo, aliweza kumuona mama akizama, akaogelea haraka haraka mpaka akafika alipozamia, akamuokoa, akamtoa kwenye maji, akampeleka nchi kavu, akamlaza. Kisha akaanza kuyatoa maji kwa kumkandamiza tumboni na mikono, kisha na kumpa pumzi kwa kutumia mdomo sasa. Basi baada ya muda mama akazinduka huku akitoa maji mdomoni. Alishtuka baada ya kumuona yule kijana akiwa amemwekea mdomo kama vile anampiga denda. Akamsukuma pembeni kisha akamuuliza, "Who are you?" Yani we nani? "I have helped you after sinking in water. Nimekusaidia baada ya kuzama ndani ya maji." Oh, sorry and thank you. Oh, samahani na asante. Don't worry. And why are you going long distances while you don't know how to swim? Usijali, na kwa nini unaenda mbali umbali mrefu wakati hujui kuogelea? Akasema, it was as a bad luck. I knew that I can continue. Ilikuwa ni bahati mbaya, nilikuwa naendelea tu, naendelea kwenda. Okay, what is your name and who have you come with? Sawa, jina lako nani na umekuja na nani? My name is Lamia. I came with my parents and are those who come. Akawataja majina wazazi wake pia. My name is Adele. Where do you live? Mimi jina langu ni Adele, unaishi wapi? Akasema, we are not in this place. We have come to the business. We are in the hotel. Haya basi, wakawa wameongea pale, wameelewana. Basi mama alimtajia yule kijana ambaye ndio baba yangu sasa, jina la hoteli walikofikia. Baba akarudi kuogelea. Jioni yake baba akaenda kwenye ile hoteli aliyomtajia, akamkuta mama sehemu ambayo alimwambia amkute. Basi wakapiga stori pale, wakafahamiana kwa kiasi chake. Siku kama mbili zikapita, wakawa wameshazoeana. Baba alimtembeza mama sehemu mbalimbali kumuonyesha mazingira ya Zanzibari. Sasa wazazi wa mama walishtuka kidogo baada ya mtoto wao kuwa na ruti nyingi, ila mama akawaeleza wazazi wake kuwa kuna mtu amekutana naye anaujua mji vizuri na ndio anayemtembezaga sehemu mbalimbali. Basi wazazi wake hawakumbana sana, walimruhusu, japo baba yake aliwaza ni jambo la hatari sana kumwachia binti yake kutembea tembea ovyo wakati yuko ugenini. Hakusema chochote, alionyesha kuelewa anachosema binti yake. Basi kwa ajili ya vijana wawili wale wanamfuatilia binti yake kisirisiri bila yeye kujua, akawaajiri vijana wawili, Adele na Lamia, ambao ndio baba na mama. Sasa walikuwa wapenzi. Baada ya kuzoeana na kuziweka hisia zao wazi, wakawa wanajiachia sasa, na ndio mimba yangu ikapatikana. Walitembea sehemu mbalimbali wakishikana na mabusu kama yote. Wale vijana waliopewa kazi na baba yake wamfuatilie, waliyaona matukio yao, wakampelekea taarifa baba. Baba yake alikasirika sana, akawatuma wale vijana wakamwangamize baba yangu. Basi siku hii baba na mama walikuwa wameenda bichi, ile sehemu waliokutania, ila ilikuwa kwa pembeni kidogo, hakukuwa na watu upande ule walikaa kwenye mawe ya pale. Kisha wakaanza kuyachezea maji huku wakimwagiana kwa kufurahi, unajua tena wapenzi eh? Basi walitokea kupendana sana, wakiwa hawana hili wala lile. Ghafla Wakatokea wale vijana waliotumwa na baba yake na mama. Waliotumwa na baba yake na mama sasa, wale vijana walioajiriwa kuja kumuua baba. Tulia kama ulivyo, usiinuke wala usijigeuze, alisema mmoja wa wale vijana. Wakiwa wamesimama kwa nyuma kidogo na bastola zao, mama alishangaa akawauliza, What has he done? Amefanya nini? His problem being in relationship with you. Amesema matatizo yake ni kuwa na mahusiano na wewe. Mama akahisi moja kwa moja wale watu watakuwa wametumwa na baba yake. Akawauliza, so the father has instructed them? Wale jamaa hawakujibu chochote. Walizikoki bastola zao kisha wakataka kumfyatulia risasi baba. Mama akamkinga baba. It is impossible, haiwezekani. Exit there. Toka hapo. Ila mama alikataa kata kata kutoka. Akitaka apigwe yeye kwanza ndio wampige sasa baba. Mara simu ya mmoja kati ya wale vijana ikaita, akaitoa mfukoni kisha akaiweka sikioni. Halo mkuu, nipeni ripoti, mmefikia wapi kwa yale niliyowaagiza? Ilisikika sauti ikiongea Kiswahili. Akasema, mkuu, tuko nao huku bichi, ndio tunataka kummaliza huyu kijana. Bado mnasubiri nini nyie? Muueni haraka mtoke huko, mje na mwanangu tu. Mkuu, binti yako ndio anatuchelewesha, amemkinga. Anasema tumuue kwanza yeye ndio tuweze kumuua na huyu kijana. Nyie ni wapuuzi kweli kweli, mnashindwa kumshika na kumweka pembeni kisha mfanye kazi yenu. Sawa mkuu, tumekuelewa. Fanyeni haraka, nataka kusikia ripoti kuwa mmemwangamiza. Sawa mkuu. Simu ilikatwa, kisha yule kijana akaenda kumkamata mama, kisha akamsogeza pembeni, halafu akamwambia mwenzake, mmalize haraka. Yule jamaa akamshuti baba risasi mbili. Baba akadondokea kwenye maji, akazama kabisa. Mama akachoropoka kwenye mikono ya yule jamaa na yeye akajidumbukiza ndani ya maji. Wale jamaa walishangaa, wewe unashangaa nini? Wewe si ndio umemwachia akamfuate haraka? Nenda wewe, mimi sijui kuogelea na upenda uhai wangu. Hivi wewe ni mjinga, bosi akijua hili tutauawa. Si uingie wewe sasa, unaona ni rahisi? Kwanza bosi mwenyewe haujui mji vizuri. Nikijichimbia sehemu atanipatia wapi? E bwana, potelea mbali. Mi hiyo hela ya kazi siitaki na sepa zangu. Kujichimbia kitaa mimi naenda kujichimbia huko ndani ndani huko, alisema yule jamaa huko akiondoka. Yule mwenzake ilibidi ajitupe na yeye ndani ya maji kufa mwenyewe huko. Na hivyo haujui kuogelea, mimi na sepa zangu. Bahati nzuri huyo bosi wako hanijui, anakujua wewe mwenyewe. Bye bye. Kama ukipona sawa, kama ukifa sawa, tutaonana kuzimu, alisema yule jamaa huku akizidi kuzipiga hatua na kuondoka. Basi yule jamaa aliyeingia ndani ya maji kumwokoa mama alijitahidi sana kumtafuta, lakini hakumuona, na nguvu zilikuwa zimeshaanza kumuishia, maana hakuwa mjuzi mwenye kuogelea. Bahati nzuri akaiona boti kwa mbali kidogo ikipita, akainua mkono juu kuonyesha ishara. Wale watu wakaja kumsaidia, alikuwa ameshakunywa maji kama lita kadhaa, akazimia. Basi wakamnyanyua wakamuweka kwenye boti, kisha wakaenda naye nchi kavu. Mama baada ya kuzama ndani ya maji alipoteza fahamu. Alikuja kushtuka akiwa ndani ya chumba kizuri kilichopambwa na vitu vya thamani. Chumba kiling'aa kwa dhahabu. Alishangaa kujikuta mahali pale, akainuka kutoka kitandani, akaanza kuangalia mandhari ya kile chumba kilikuwa kimepambwa haswa. Pamoja na kuwa alikulia kwenye maisha ya kitajiri huko kwenye falme za Kiarabu kule Saudi Arabia, ila jinsi kile chumba kilivyopambwa, hakuwahi kuona chumba kilichopendeza kama kile. Chumba kilikuwa kimepambwa kisawasawa zaidi ya Wahindi. Basi akazipiga hatua taratibu hadi maeneo ya mlangoni, akataka kuufungua. Mara mtu akafungua kwa nje, akaingia mdada mzuri. Mwili wake ulijaa nguo zilizong'aa sana kama vile amevaa nguo za dhahabu. Akaongea, mambo. Mama akajibu, who are you? Yani we nani? Yule mdada akamshika kichwa mama, kisha akamuinua, akanuia maneno kadhaa, halafu akasema, ongea Kiswahili bwana, mi ndio napenda, sipendi hiyo lugha, malugha yenu hayo mnayoyajua wenyewe. Yule mdada alipomshika kinywa mama, Alikuwa anaiweka lugha ya Kiswahili kinywani mwa mama. Kwa hiyo sasa mama alikuwa anaweza kuongea Kiswahili vizuri sana sasa. Akasema, we ni nani? Na mimi nimefikaje hapa? Alisema mama. Ewa, nilikuwa nataka uongee hivyo, maana nakipenda Kiswahili sana. Mtu akiongea nasikia raha kweli kweli. Nijibu maswali yangu sasa kwanza, mama aliuliza. Tulia, usiwe na pupa, nitakuelezea mwanzo mwisho. Kaa kwanza hapo kwenye sofa, alisema yule mdada. Kisha mama akakaa. Yule mdada akakaa akaanza kuongea na yeye akiwa amekaa juu ya ile ile sofa. Akasema, mimi ni jini, naitwa Sarha. Mama alishtuka baada ya kusikia vile kwamba akaanza kusogea pembeni kabisa kwenye ile sofa. Hapana, usiniogope, nimekuwa mtu mbaya, ningekuwa mtu mbaya mimi nisingekuleta huku, ningekuacha ufie ndani ya maji. Kwa hiyo umeniokoa mimi peke yangu? Aliuliza mama. Tulia kwanza nikwambie uko wapi, kisha ndo nitakuelezea sasa. Sawa, alijibu mama akikaa kwa kutulia. Hapa upo kwenye mji wa majini wa majini. Sijui umenielewa au nimekuchanganya. Nisikilize vizuri. Namaanisha ni majini wa baharini. Huu mji wetu unaitwa Jozi. Mimi na ndugu yangu tulikuwa tunaenda dukani duniani kutembea tembea. Kabla hatujafika, tukawaona wewe na kijana mmoja mkiwa mmezama ndani ya maji. Huyu huku mkiwa mmepotezana, mmepoteza fahamu kabisa. Yule mwenzako alikuwa ametokwa na damu nyingi sana maeneo ya begani. He, yuko wapi? Yuko wapi? Adel wangu, na anaendeleaje? Nataka kumuona, alisema mama akiwa amehaha baada ya kukumbuka jinsi alivyopigwa risasi baba. Hebu tulia kwanza, mbona unapupa sana? Tulia nikuelezee, alisema Salha akimtuliza mama. Yule kijana yuko vizuri kabisa, ameshatolewa risasi zote na ametibiwa, yuko sawa kabisa. Sema bado amezimia, hajazinduka hadi sasa hivi. Naomba jamani, naomba nipeleke nikamuone hata kidogo tu tafadhali sana, alisema mama. Sawa, twende ukamuone, alisema Salha. Kisha wakamfungua mlango. Walikuwa kwenye jumba kubwa sana, ilikuwa inapendeza sana pale chini, kulikuwa kama kuna kioo, ukitembea unajiona chini kwa jinsi marumaru ilivyokuwa. Basi wakafika hadi kwenye chumba alicholazwa baba. Salha akafungua mlango, wakaingia ndani. Mama alikimbia kuwahi kufika pale alipolazwa baba. Akafika anamkumbatia vile vile akiwa amezimia na kumpiga mabusu. Akamfunua shati aliyokuwa amevaa, akatazama sehemu alipopigwa risasi. Alishangaa hakuona hata alama yoyote. Akahisi labda sio pale, akamgeuza kidogo kisha akaangalia upande wa pili. Alizidi kushangaa baada ya kuona hamna hata kovu. Akajiwazia, au zilikuwa risasi bandia wala hakuumia? Mara Salha akamjibu, najua unachowaza. Hazikuwa risasi bandia, zilikuwa risasi za kweli kabisa na zilimuumiza sana, ndio maana hadi sasa bado amezimia. Mama alishtuka huku akijiuliza, amesikiaje? Salha akasema tena, unajiuliza nimesikiaje? Kwani umesahau kama mimi ni jini? Mimi ninajua unachowaza, sikia nikwambie. Ilikuwa bado kidogo tu afariki. Tukaona hadi tumtoe risasi tunaweza kuchelewa, halafu akapoteza maisha, ndo tukamrefresh mwili wake, ndio maana unaona kama hana kovu lolote hapo. Hata kama alikuwa nayo mengine yote yametoka. Muda si mrefu atazinduka baada ya mwili wake kukaa sawa, alisema Salha. Halafu twende tumwache kwanza, alisema Salha huku akimshika mkono mama kumtoa nje. Wakiwa wamefika mlangoni, mara baba akasikika akikohoa, ikabidi warudi. Lamia, niko wapi hapa? Alisema baba baada ya kuzinduka na kujikuta amelala pale. Vipi kwanza hali yako, unajisikiaje? Mbona sihisi chochote, najihisi niko sawa tu. Nakumbuka nilipigwa risasi mbili kwenye hizi bega zote, nikadondoka ndani ya maji. Baada ya hapo sikumbuki chochote, niambie imekuwaje hadi nimefika hapa? Adel, ngoja nikwambie nilivyoambiwa mimi. Mama akamuelezea baba yote aliyoambiwa na Salha. Baba akaelewa. Sasa turudi kule sasa. Haya sasa. Saa 4 hii tulale, kesho tutaendelea tulipoishia.
Jamani, bado mapema, endelea kidogo tu nijue ilikuwaje. Mimi sasa ndo nasema sasa, namwambia Yusrati. Yusrati alitaka hadithi yake iishie hapo. Hapana Roy, kesho tutaendelea, alisema Yusrati. Ilibidi niwe mpole. Da, ungeniendelea kidogo tu hapo nijue. Halafu nahisi njaa, fanya manduva nduva yako basi nipate msosi, siwezi kulala hivi. Nilisema, du, hauogopi kula chakula ambacho hujui kimetoka wapi? Alisema Yusrati. Mi sijali, ili mradi umekileta wewe, maana nakuamini sana, najua huwezi kuniletea kitu kibaya. Nataka tupendane mapenzi ya kweli kama walivyokuwa mama yako na baba yako. Nilisema. Yusrati akatabasamu, kisha akainua mkono mmoja juu, ikatokea sahani imejaa minyama ya kuku pamoja na viazi mviringo. Nikasema ehe, miujiza kama ile ya Yesu. Yaani unainua mkono juu kinatokea chakula. Du, nami nataka niwe kama wewe. Nilisema huku nikiula ule msosi baada ya maji ya kunawa kuja kimiujiza. Nyo, ili usiwe unafanya kazi, hapana, pambana kwa nguvu zako. Sio hivyo switi, ni kwa ajili ili nipambane tu na watu wabaya. Kwa nini umesema sasa hivi? Sasa hivi ulipoona chakula kimetokea, we mawazo yako unawaza siku ambayo utapata uvivu wa kupika, unyoshe mkono tu juu msosi uje, ndio unawaza hivyo. Hapana, si wazi hivyo, lakini inawezekana kuzipata hizo nguvu? Ndiyo, inawezekana kuzipata, ila hadi niende kwenye mji wa Jozi, kule kwenye majini wa baharini. Hivi inawezekana kwenda kule? Ndiyo, inawezekana vizuri tu, lakini kwa mimi tu, sio wewe, maana ufahamiki kule, alisema Yusrati. Kwa jinsi ulivyo nihadithia, inaonekana kule ni pazuri sana. Kwa hiyo unataka kuniambia huo mji uko chini ya bahari, si ndio? Akasema ndiyo. Mi hata sasa hivi niko tayari kwenda huko. Haiwezekani hata huo umechaguliwa kwa kazi maalum labda. Yaani upewe agizo la majini. Ndio wewe unaweza ukaenda, bila hivyo haiwezekani, alisema Yusrat. Ilibidi nimuelewe, sikubisha, nikalala. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu itakayofuatia na usikose, na kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.